Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu unayenisikiliza, tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Ametujalia kulala na kuamka na kuiona tena siku nyingine. Jina lake litukuzwe. Nikupongeze wewe ambaye umekupata kibali cha kuwepo. Tunajua ni neema ya Mungu tumeweza kulala na kuamka. Ni wengi walitamani kuwepo siku ya leo, lakini wameshindwa, si kwa sababu wao wametenda dhambi sana au sisi kwamba ni wajanja. Ninachojua ni neema tu ya Kristo kwa ajili ya lile kusudi, maana kuwepo kwetu sisi ni kwa ajili ya kusudi la Kristo. Kwa hiyo ninachojua kwamba umekuwepo leo, mtu wangu wa Mungu unayenisikiliza, ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu ambalo halijatimilika ndani yako. Kwa hiyo ile kwamba unajiona unalala unaweza kuamka kuiona tena siku nyingine, tambua ni kwa sababu ya lile kusudi la Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku, na neno tutalipata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mistari miwili, mstari wa 17 na wa 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasema, ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa maana mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata mabahari. Naomba nirudie mstari wa 17. Ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata mabahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nuru yetu ya siku ya leo inatuelekeza kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 na wa 18. Hapo kuna maneno ambayo unayaona Ahabu akiyaongea kwa Eliya. Anamuuliza Eliya, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Eliya anasema si mimi, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalitafuta hilo neno mtaabishaji. Neno mtaabishaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Unaposikia neno mtaabishaji, na maana alipelekea watu wakaishi katika hali ya mateso. Ni hali ya kwamba watu wanateseka, lakini kuna aliyehusika, watu wakafika hapo. Sasa mimi nataka niulize, ni nani mtaabishaji wa maisha yako? Kuna watu mmetaabika, kinachowataabisha ni magonjwa, kinachowataabisha ni madeni, kinachowataabisha ni umaskini. Yaani roho ya utaabishwaji, lakini kuna kitu direct ambacho ni hiki ambacho nasema kwa kweli mimi kinachonitaabisha kwenye maisha yangu ni hiki hapa. Wengine mnataabishwa na uzinzi, wengine wametaabishwa na ulevi, wengine wametaabishwa na uongo. Yaani ni roho za kutaabisha, kwa sababu mwingine unamuuliza kwa nini unazini, kwa nini unalewa, lakini hana majibu. Anatamani kuacha, hana majibu. Hiyo ni roho inamtaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mmetaabishwa na kitu gani nyinyi kama familia? Unataabishwa na nini wewe kama wewe? Wengine ni madeni, yani mtu ana madeni mpaka unajiuliza huyu anakopaga kufanya nini? Hana kitu chochote cha maana, lakini anataabika. Ana madeni kila sehemu. Wengine ni magonjwa. Mtu mmoja akianza kutaja magonjwa yaliyoko kwenye mwili wake au akikuletea vyeti alivyo navyo, unagundua kwa kweli huyu mtu anataabika. Sukari ni yeye, kansa ni yeye, figo ni yeye, pingili sijui mifupa imefanyaje. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambavyo ametaabika sawa sawa, lakini ni magonjwa ndio yanayomtaabisha. Sasa mimi na wewe tujioji, ni nini kinatutaabisha kwenye maisha yetu? Ni nini kinatutaabisha? Wengine ni ndoa zinawataabisha. Yaani ni machozi kila itwapo leo kwenye ndoa. Hakuna maelewano, hakuna furaha, hakuna amani kwenye ndoa zao. Ni machozi tu. Wengine kinachotaabisha ni watoto. Mwingine hana watoto, anataabika kupata watoto. Mwingine watoto anao, anasema ni heri hata ambaye hana mtoto. Kwa nini? Anataabika kwa habari ya watoto wake. Watoto hawaeleweki.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinataabisha kwenye maisha yetu. Ninachotamani siku ya leo twende mbele za Mungu kusemesha kila roho inayotutaabisha, chochote kinachotutaabisha, iwe ni roho wawe ni watu, yeyote anayenitaabisha kwenye maisha yangu, yeyote anayenipelekea nikaishi hivi, yeyote aliyesababisha machozi kwenye maisha yangu, tumwambie Mungu ashughulike nao. Maana anasema mtakasieni Bwana vita. Vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vita ni yake Kristo Yesu. Kwa hiyo nasi tunachokifanya ni kumtakasia yeye vita. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji, ni kusihi katika jina la Yesu Kristo, hakikisha unaomba kisawasawa. Hakikisha unaomba. Mara zote huwa nasema, mimi hiki ninachokianzisha ni kama vile nakuanzishia, ni kama mtaji. Mtu akikupa mtaji akwambia huu ni mtaji, na maana anakuwa anatarajia ufanye nini? Uzalishe. Anakuwa anatarajia aone matokeo, aone vitu vinatokea zaidi ya hicho alichokupa. Kwa hiyo hapa mimi nimetoa mtaji, wewe ndio unayejua nizameje na huu mtaji ili niweze kupita huku, nipite huku, nipite huku, nipite huku. Usiseme mtumishi ataomba. Mtu wa Mungu unayejua umetaabika na kitu gani, ni wewe wala sio mtumishi. Mtumishi anafanya kukupa njia, wewe hiyo njia ndio utajua kwamba ninakwenda mpaka wapi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu, hakikisha unaomba. Yaani hakikisha unaomba, omba, omba, kwa sababu maombi yako wewe yana maana zaidi, kwa sababu wewe ndio unayejua ninataabika kwa kiwango gani, ninatamanije kuvuka, ninavukaje, ninatokaje. Tumepata mtaji wa kutusaidia kuvuka. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuomba mpaka tuone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nikusihi sasa tunapoingia kwenye maombi, kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotukirimia. Ni siku mpya ya baraka. Jambo la pili, nenda mbele za Mungu, omba toba. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, omba toba. Jambo la tatu, msihi Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, atuwezeshe kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Na jambo la nne, sema na siku yako, semesha siku mpya ambayo Bwana ametupa. Baada ya hapo sasa utaenda kushughulika na hiyo roho zinazotutaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Na nikusihi tu usiache kushare kwa marafiki zako, usiache kushare kwa watu wengine, usiache kucomment unapoingia YouTube, usiache kusubscribe, usiache kulike. Yaani unapofanya vitu kama hivyo unasababisha huu ujumbe huo unawaendea wengi, haya maombi yawafikie wengi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu, hakikisha unafanya hivyo. Ni sadaka yako kwa Bwana. Unapofanya hivyo unakuwa umetumika pamoja na mimi, kwa sababu ninachotamani ni kwamba watu wengi wafikiwe. Kwa unapofanya hivyo unapelekea watu wengi waweze kufikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi na twende mbele za Mungu, tumkabidhi Bwana. Tumkabidhi Bwana njia zetu. Anasema mkabidhi Bwana njia zetu na mawazo yako yatadhibitika. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kumkabidhi. Yeye atutoe kwenye huo utaabishwaji tuliotaabika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Usiache kuombea na wengine wanaotaabika kwa magonjwa, walioko mahospitalini, wengine wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Wewe waombee tu, ni sadaka yako kwa Bwana. Basi tuende mbele za Mungu. Takatifu Baba yetu Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu unayetupenda, unayetuwazia mema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako ni Bwana. Wewe umetenda makuu kuliko hata tunayoyaomba. Wewe ni Mungu wetu na nguvu zetu, msaada wetu. Wewe ndiyo mwinua vichwa vyetu, pembe zetu zimeinuka. Ni wewe peke yako Kristo Mfalme. Ni wewe wokovu wetu, msaada wetu wa karibu ni wewe. Mwanga wetu, nuru yetu, njia zetu ni wewe.
Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante Mungu unayetulinda, umetupigania usiku kucha, umetuepusha na mabaya na hatari zote, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika nimeuona uaminifu wako. Wewe ni mlinzi wetu, wewe ni baba yetu na ni Mungu wetu. Uhimidiwe utukuzwe peke yako Kristo. Uhimidiwe utukuzwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Uhimidiwe utukuzwe mfalme wa falme, baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninalitukuza na kulihimidi jina lako. Ninakusifu e Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi yote, wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Baba, tumeuona uaminifu wako, tumeziona fadhili zako, matendo yako ni makuu mno e Bwana. Wewe ni mwaminifu sana, mtakatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante maana wewe ni Mungu tupendaye, wewe usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Baba, uhimidiwe mtakatifu, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Wewe ulali wala usinzii, uchoki kwa ajili yetu, unatutendea, unatuwazia mema. Pokea sifa Kristo mfalme, pokea sifa Mungu mwaminifu, pokea sifa Mungu mwenye enzi yote, pokea sifa wewe uliye kinga yetu na nguvu zetu. Baba, tunakubariki na kukusifu. Asante kwa huruma zako mtakatifu, asante kwa fadhili zako Jehova. Wewe ni Baba, ni Mungu mkimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe. Upokea sifa Kristo mfalme, wewe mwaminifu sana, tunakuhimidi, tunalisifu jina lako mtakatifu. Mungu wa Israeli, ni wewe peke yako e Bwana, ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Jehova, Baba wa milele, Mungu wetu, katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninalihimidi jina lako e Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu tupendaye. Ni wewe peke yako nuru yetu, mwanga wa njia zetu ni wewe, katika jina la Yesu. Mfalme wa falme, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante e Bwana kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, kwa namna ambavyo unakuwa mwema na mwaminifu, kwa namna ambavyo Bwana unatupigania. Baba, ninakushukuru. Uhimidiwe utukuzwe mtakatifu, uhimidiwe utukuzwe Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuko mbele zako e Bwana. Sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mungu wa rehema, ninaomba toba na msamaha, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, nisamee mahali tulipopungukiwa, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, watu wote wa nyumbani mwangu, watoto wangu. E Bwana Baba, uturehemu, Baba utusamee, Baba ututakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani, ile ya agano jipya imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu nakusihi Bwana, imeandikwa karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu nakusihi kwa jina la Yesu, damu yako ya thamani ipite, damu yako ya thamani ipite, damu yako ya thamani ipite, ikatusafishe, ikapite na kutuondolea kila uovu na uchafu wote katika jina la Yesu. Damu yako itakase roho zetu, miili yetu, nafsi zetu, ikatutakase hiyo damu yako ikapite e Bwana, maana imeandikwa Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo Yesu. Baba, nakusihi kwa damu ya Yesu, pita na uweza wako, takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu, takasa masikio yangu, takasa macho yangu, takasa e Bwana ulimi na kinywa changu kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa mikono yangu, takasa miguu yangu. Baba unitakase. Mungu, takasa watoto wangu, takasa tabia zao na mienendo yao. Baba uwatakase, vinywa vyao visinene uongo, visinene hila, nafsi zao, roho zao. Baba, wasiwe na uharibifu ndani mwao, wasiwe watu wa kutunga hila. Kwa damu ya mwana kondoo, takasa miguu yao na mikono yao na macho yao katika jina la Yesu. Chochote kilichotia unajisi katika miili yetu Baba, kwa damu ya Yesu natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo, yeye na nyumba yake. E Bwana Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu nakusihi ukaturehemu, ukatusamee. Baba, tusamee tuliposhindwa kwenda katika njia zako, ambapo tumeshindwa kutembea katika haki yako. Baba wa rehema, Takatifu Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi Bwana, uturehemu katika njia zetu zote, kazini kwetu, kwenye uchumi wetu, mashambani, kwenye mifugo. Baba uturehemu, damu yako ya thamani ikapite na kutakasa, ikapite na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Damu yako ikapite, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila uharibifu, iondoe kila ubaya katika jina la Yesu. Hiyo damu yako ipite sasa, ipite sasa, hiyo damu yako pite kwenye miili na roho na nafsi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapo kosikirimanda Baba, na si damu yako, na si damu yako kanda ramakoria rapa siki, kwa damu ya mwana kondoo rapa sikirimando rapa shanda risa karamakoria ropo siki rapa koriamanda resandara makoria riko koroboshanda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako e Bwana, tunalihimidi jina lako. Sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, maana imeandikwa, takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Na kuhitaji wewe Bwana na uweza wako na utendaji wako na mamlaka yako na neema yako. Tunakuhitaji e Bwana katika jina la Yesu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, wewe mfadhili wetu, wewe unayetenda makuu ili jina lako litukuzwe. Na kuhitaji e Baba katika jina la Yesu. Rapa shanda risandara makoria karamasiki katika jina la Yesu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, na kuhitaji na rehema zako, na kuhitaji na fadhili zako, na kuhitaji na nguvu zako. Wewe uliye mwaminifu na wa haki, karibu tuwezeshe kuomba, karibu tuvushe, karibu tusaidie, karibu tuonekanie, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya neema hii ya ajabu uliyotukirimia. Ni siku mpya e Bwana ambayo imefanyika, maana unasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia kwa damu ya Yesu. Sante kwa sababu nachojua ni siku mpya na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, katika jina la Yesu. Nasimama katika lango la siku, nasimama katika lango la asubuhi, nasimama katika lango la mchana, nasimama katika lango la alasiri, nasimama katika lango la jioni, nasimama katika lango la usiku. Baba, kwa damu ya Yesu nasema na siku hii Bwana, siku ambayo umetupa, ambayo umetukirimia kama zawadi, kwa damu ya mwana kondoo, naenda kinyume na chochote ambacho kimetendeka wakati sisi tumelala. Naenda kinyume na kila mapando walioyapanda, maana imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichopandwa, chochote kilichoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, katika jina la Yesu na haribu kabisa kila agenda za uovu, kila mashauri ya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu naenda kinyume nayo, na ng'oa kila mapando, na ng'oa kabisa kwenye afya zetu, kwenye roho zetu, kwenye miili yetu, kwenye uchumi wetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu na elimu zao na maisha yao, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimepandwa ambacho kimeachiliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimeachiliwa Baba, ninang'oa waliotupandia malangoni petu kwa damu ya Yesu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye ndoa zetu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichopandwa katika jina la Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome katika jina la Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho sasa, mahali ambako e Bwana wamefanya hiyo vita, wamepanda hayo mapando, wameachilia mauti, wameachilia uharibifu kwa damu ya Yesu, kwenye viringe vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye uchawi wao, kwa waganga wao, chochote walichoachilia kwa damu ya mwana kondoo, na haribu hatima zao, makusudio yao katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, umesema silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Na angusha hizo ngome, na bomoa hizo kuta, na haribu kabisa, na pasua pasua kila agenda za giza kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu tunaharibu kabisa agenda za uovu, na haribu kabisa mikakati yote ya adui, chochote kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, hakitatokea kabisa. Na ng'oa kabisa na mashina yake na mizizi yake, na choma moto, maana imeandikwa, unawafanya malaika zako kuwa pepo na watumishi wako kuwa miali ya moto. Na kwenda sasa pa kwenye madhabahu zao na washa huo moto mahali wali kwenye viringe vyao, kwenye madhabahu zao walikokaa vikao, walikotengenezea hayo madhara, kwa damu ya mwana kondoo na haribu kabisa, na teketeza, na pangua kabisa katika jina la Yesu. Maneno yao yanaharibiwa, yanabatilika, yanaharibiwa, yanabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, kari Masaya, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kiovu kilichokusudiwa ninakikataa, hakitatokea, hakitakuwa, kwa kuwa imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama, na si shauri lako, na si uweza wako, na si mamlaka yako, ndiyo yakadhihirike, ndiyo yakatokeze, ndiyo yakasimame. Resa mando rapa shanda ramakoria risa karamashanda rapa koria resa mandorobokoria rapa shanda ramakori risanda ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu naomba neema ya kushinda, kuwashinda watesi wetu, kuwashinda wanaotuwinda, wanaotafuta roho zetu, wanaotafuta kutuangamiza, wanaotafuta kuharibu hatima za watoto wetu, wanaotafuta kuvunja ndoa zetu, wanaotafuta maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tupe hiyo neema ya kushinda, maana siku ya leo yamkini kuna uovu uliotungwa. Kwa damu ya mwana kondoo, Baba, katika jina la Yesu ninaharibu kabisa makusudio yao, mikakati yao, agenda zao katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekipanga, imekikusudia, imekiratibisha, kinaharibiwa, kinaharibiwa, kinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kwa neema yako, kwa uweza wako, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, umesema wewe maneno yao yanabatilika, mashauri yao yanafutwa na kuondolewa. Kila neno la uovu linabatilika, linafutwa, linaondolewa kwa damu ya Yesu. Umesema semeni neno na halitakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Resa mandorobokoria, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Maneno yao yanabatilika, yanafutwa, hayatakuwa, hayatatokea katika jina la Yesu. Kila neno walilotamka, walilopanga, halitakuwa, halitatokea katika jina la Yesu. Resa mando ropo shanda la makoria, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi yote, Takatifu, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo tunaomba neema na kufadhiliwa katika jina la Yesu. Mungu, tunakusihi neema yako ukatufadhili kwa kibali chako kila mahali, kwa kila tutakachokifanya katika jina la Yesu. Neema yako kwenye ndoa zetu, afya zetu, kwa watoto, kwenye huduma, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoachiliwa kinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na chochote kilichoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, Baba, katika jina la Yesu kikaachiliwe. Afya zetu, ndoa zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazini kwetu, kwa jina la Yesu, uchumi wetu, chochote ambacho kuzimu imekishikilia kiachiliwe sasa. Achilia moto mahali popote kwenye hiyo mikono, mahali popote walikofunga, walikotuweka, kwa damu ya Yesu, ambacho kuzimu imekishikilia kiachiliwe leo, kiachiliwe leo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, hata vilivyofichwa vikafichuliwe, vilivyofichwa, biashara zetu, vipawa, karama, neema iliyoko juu yetu, mahali popote walikotuficha vikafichuliwe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila kilichofichwa kikafichuliwe, kikafichuliwe katika jina la Yesu. Kila password za kipepo zikaondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Password zilizoachiliwa, hizo password za kipepo wanazotumia kutaabisha maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu nakusihi zikafutwe zote kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikaondoe, ikafute hizo password wanazotaabisha nazo, wanazotumia kutesa maisha yetu, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, mahali ambapo wamebadili majira yetu na nyakati zetu, na kusihi kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, umesema e Bwana, wewe ni Mungu unayebadili majira na nyakati, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tutoe kwenye mateso, tutoe kwenye kutaabishwa, kwa damu ya Yesu. Tuondoe kwenye roho ya ukame, kwenye roho ya giza, kwenye roho ya utupu na ukaufu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatutoe siku ya leo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Achilia utulivu, achilia kibali, achilia neema yako ya kuzidi na kuongezeka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Na pangua kila urithi mbaya katika jina la Yesu unaotuzuia kufikia hatima, kufikia yale malengo, kufikia pahali ambapo Bwana umetukusudia katika jina la Yesu. Na nyamazisha kila sauti zenye mashtaka dhidi yetu, kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, kila mashtaka juu yetu, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, huduma zetu, kila sauti kwenye ulimwengu wa roho, kila sauti kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, mashtaka yote kwa damu ya Yesu Kristo yanafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila viapo walivyojiapiza, e Bwana, juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya huduma zetu, wakasema tuone kama watainuka, kama watafanikiwa, kama itashinda. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, Baba ingilia kati, tunapangua hivyo viapo katika jina la Yesu, vinabatilika viapo vyao na mashauri yao na agenda zao, ila zao zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu inatumia kufunga maisha yetu katika jina la Yesu, ninakipangua na kukata kabisa kwa moto, na kata na kuteketeza kwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nafuta kila historia mbaya ambayo inampa shetani uhalali wa kututesa na kutufuatilia katika jina la Yesu. Kila madhabahu za mashetani, E Bwana, katika jina la Yesu, walikotupeleka wazazi wetu, tulikojipeleka wenyewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, katika jina la Yesu, hizo madhabahu zinazotushikilia, zilizo kwenye maeneo tunayokaa, zilizo mahali tunakofanyia kazi, kwa damu ya Yesu, mahali petu pa biashara, hizo madhabahu zinabomolewa na kuharibiwa, kwa kuwa imeandikwa, hii ndio amri na hukumu utakayotunza kufanya katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako kuimiliki. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yote ya uovu inabomolewa na kuharibiwa, na angusha nguzo zao, na kata maashera yao, na teketeza kwa moto sanamu zao za kuchongwa, miungu yao, ibada zao, sadaka zao vinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao makuhani wa hizo madhabahu wanapigwa kabisa katika jina la Yesu, kwenye viringe vyao, kwenye masoko yao, wanakouza viungo vya wanadamu, wanakouza madawa yao, wanakouza urozi wao, kwa damu ya Yesu achilia moto, na achilia moto kuteketeza.
Chochote kiovu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila waliobeba hatima zetu, walikozuiliwa waachiliwe kwa jina la Yesu. Danieli aliomba siku 21, lakini malaika alipokuja kamwambia toka siku ya kwanza maombi yako yalijibiwa. Baba, kila kinachozuia maombi yetu kwa damu ya mwana kondoo, iwe ni dhambi, iwe ni chochote, achilia damu ya Yesu ikaondoe hilo zuio, ikaondoe huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Resandari makoria, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kora pashanda la makoria, sikanda mashanda la makoria, katika jina la Yesu. Kila mfumo unaotesa maisha yangu katika jina la Yesu, kwenye imani yangu, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ndoa, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu. Mikono yote ya kipepo iliyonyooshwa ili kututenda mabaya, kwa damu ya mwana kondoo navunja hiyo mikono ya kipepo, hiyo mikono ya wachawi, waganga, washirikina, na ivunja kabisa kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyonyooshwa juu ya afya, juu ya ndoa zetu, kazi zetu, huduma zetu, fedha zetu, watoto wetu waume, damu ya Yesu Kristo ipite, ikapite damu ya Yesu. Navunja kabisa kwa jina la Yesu, navunja hiyo mikono ikaondoe madhara. Damu ya Yesu madhara ikaondoe, kaondoe madhara yote ya kipepo yaliyoachiliwa kupitia hiyo mikono katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asubuhi ya leo tunakataa kuwa mawindo kwa adui zetu kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu, hatutakuwa mawindo kwa adui katika jina la Yesu. Na iachilia damu ya Yesu kwenye paji zetu za nyuso, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye afya. Mungu wa rehema, damu ya Yesu ikapite katika jina la Yesu, maana imeandikwa, akawaambia wachukue damu wapake kwenye mimo na vizingiti vya juu, ila mharibu atakapoiona damu hatoingia. Nasi tunaipiga chapa ya damu ya Yesu Kristo. Roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya giza, mateso havitakuwa juu yetu katika jina la Yesu, maana ni siku mpya iliyobeba fadhili, iliyobeba rehema, iliyobeba ushindi, yenye utukufu, yenye kibali, yenye mafanikio kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Napangua kila uovu ulioachiliwa kwa damu ya Yesu. Huo uovu hautafanikiwa, huo uovu hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Navua kila aina ya vazi la uharibifu ambalo limeachiliwa kwetu siku ya leo, nalivua kabisa katika jina la Yesu. Kila vifuniko vilivyofunika kazi zetu, biashara, ndoa zetu, majina yetu, sura zetu, kwa damu ya Yesu na pasua pasua kwenye ulimwengu wa roho kila mifuniko kwa damu ya mwana kondoo. Ila yoyote maneno ya uchungu na maumivu yaliyoumiza mioyo yetu yakampa adui walali, kwa damu ya Yesu naondoa kwenye nafsi zetu. Mungu umesema hasira isikae kifuani kwa mpumbavu. Ninakataa kuwa mpumbavu kwa damu ya Yesu. Naombea watoto wako na watumishi wako hao, ondolea roho ya uchungu na maumivu ndani mwao katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, maana uchungu mwisho wake ukikomaa unazaa dhambi. Kwa damu ya Yesu ninakataa shetani, huna uhalali na wala hautatutesa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakusii, komesha mateso na aibu juu yetu, komesha mateso na aibu, komesha e Bwana, komesha Roho Mtakatifu, komesha aibu na mateso juu yetu kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kushinda katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila jambo lote lililozuiliwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo, naomba neema ya kuachiliwa na kufunguliwa na kuachiliwa na kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria. Baba, rehema zako, sema huruma za Mungu ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii na rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Baba, naomba huruma yako, ile huruma yako e Bwana ikawe juu yetu tena siku ya leo Baba, katika jina la Yesu, na rehema zako zikawe juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, biashara zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Zile rehema zako Mtakatifu, hizo rehema zako zikaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu napangua kila aina ya hofu iliyotengenezwa dhidi yetu usiku, hiyo hofu iliyotengenezwa katika jina la Yesu. Umesema hofu, hatutaogopa hofu ya usiku katika jina la Yesu. Kila hofu iliyoandaliwa, iliyotengenezwa usiku wa leo kwa mamlaka jina la Yesu, hiyo hofu inapanguliwa, na hiyo mishale iliyotengenezwa ili tupate mchana tunaivunja kwenye ulimwengu wa roho, tunaigeuza ikawarudie wao, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, kwa damu ya mwana kondoo. Rasa kandara makoria Rinda ramakoria rensanda ramakoria, katika jina la Yesu. Kila askari na wasimamizi wa kipepo waliowekwa milangoni kwenye mageti yetu ili kuachilia madhara, magomvi, mateso, magonjwa, uharibifu wa kila namna, kwa damu ya mwana kondoo, kuachilia umaskini katika jina la Yesu, wanaondolewa, wanapigwa kabisa. Malaika wa Bwana wa vita, pita kabisa katika jina la Yesu Kristo. Washughulikiwe hao maaskari au wasimamizi wa kipepo waliowekwa kutusimamia, waliowekwa kutulinda, wanapigwa kabisa katika jina la Yesu. Na hiyo minyororo tuliyofungwa nayo inakatwa katika jina la Yesu. Nafungua mikono yetu, miguu yetu, nafungua vitambaa vilivyofunga sura zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Resa mando ribokoria rapa saka, wanapigwa hao walinzi kwa sura yoyote waliovishwa, jeshi la pepo wabaya waliokuja kwa njia ya sisimizi, kwa njia ya nyuki, kwa njia ya mijusi, kwa damu ya Yesu. Roho za upelelezi kwenye hiyo mijusi katika jina la Yesu tunapangua kwenye nyumba zetu, tunapangua kabisa roho za umaskini, roho za kuzofishwa katika jina la Yesu Kristo. Roho za mapigo, magonjwa, tabu kabisa zilizoachiliwa kupitia hivyo vyura, kupitia au panya, kwa damu ya Yesu, au mamende yaliyojaa kwenye nyumba zetu, na mwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo ya agano jipya ikapite kabisa na kupangua katika jina la Yesu. Na vuruga kabisa kalenda za uovu zinafutwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hiyo minyororo yote inakatwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, wanaosababisha magonjwa, wanaosababisha umaskini, wanaosababisha mateso, malaika wa Bwana ingilia kati, malaika wa Bwana ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, e Bwana, ukatuokoe sisi na uzao wetu, ukatuokoe na nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Baba, umesema nasi, umetuonyesha kwa habari ya wataabishaji. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila roho zinazotutaabisha, wanaotaabisha maisha yetu, wanaotesa maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo napangua kila roho, napangua hao wanaotutaabisha katika jina la Yesu. Hapo anamwambia Eliya, wewe ni mtaabishaji wa Israeli. Eliya alikataa, kamwambia ni wewe na nyumba ya baba yako. Baba, katika jina la Yesu, yeyote ambaye ni mtaabishaji, anayetaabisha maisha yetu, anayetaabisha ndoa zetu, kazi zetu, kwa damu ya Yesu, kila ndoa zenye machozi kwa sababu ya wataabishaji, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya ukahaba, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, yeyote anayetutaabisha na kwenda kwenye ulimwengu wa roho wanapigwa kabisa katika jina la Yesu. Ndoa zetu ziachiliwe, kazi zetu ziachiliwe, afya zetu ziachiliwe, uchumi wetu unaachiliwa katika jina la Yesu. Roho ya kutaabika, hao wanaotutesa, yamkini magonjwa, yamkini umaskini, yamkini uongo, uzinzi, kwa damu ya mwana kondoo, kila kinachotutaabisha kinaondolewa juu yetu, kinaondolewa kwa watoto wetu, huo uongo, huo wizi, kwa damu ya Yesu, huo uzinzi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya kutaabika katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, kila roho ya kutaabishwa tunaipangua kabisa na haribu. Wanaotutaabisha wakaondolewe, wanaotaabisha maisha yetu wakaondolewe, wanaotutaabisha kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, Baba tunakutakasia hiyo vita. Malaika wa Bwana wapite, malaika wa Bwana wapite, wapige, malaika wa Bwana wapigwe, waachilie vita panga za moto, wapigwe wanaoinuka kututaabisha kwa damu ya mwana kondoo. Hao wachawi, waganga, washirikina, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, wanaotuwazia mabaya, wasoma nyota, wabashiri, washihiri, kwa damu ya mwana kondoo, mapepo yote yaliyotumwa ili kututaabisha, kwa damu ya Yesu, hayo magonjwa yanang'olewa, huo umaskini unaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho kwa kila namna na kwa sura yake na kwa umbo lake, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, takatifu, Baba yetu wa mbinguni, kara mashendere makoria resa mandorobokoria rapa koria ropo siki kindara makoria, kwa damu ya mwana kondoo, roho za kutabishwa, roho za kutabishwa toka, achia maisha yetu. Roho za madeni zinatuachia leo, zinatuachia hayo madeni yaliyotushikilia kwa damu ya Yesu, hayo magonjwa yaliyoshikilia maisha yetu kwa majina yenu, kansa, figo, pressure, vidonda vya tumbo, HIV, fungus, sukari, kwa damu ya Yesu Kristo vinaharibiwa. Kila ugonjwa unaotutaabisha, madeni ya kila namna, Roho za wizi, umaskini, ukame, chochote kinachotaabisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Resa mandorobokoria rapa shanda risa kanda ramakoria rapa sikikiniri mando, kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu, roho za kutaabishwa, roho za kutaabishwa, roho za kutaabishwa zinapigwa kabisa na kuondolewa, zinapigwa kabisa, zinapigwa na kuondolewa, zinapigwa hizo roho katika jina la Yesu. Resa karamashanda rapa koria mandorobosiki, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kutaabika inayotaabisha maisha yetu, wanaotutabisha, hao wanaotutabisha, tunakutakasia Bwana hiyo vita, wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaachia maisha yetu, wanaachia kazi zetu, wanaachia nafasi zetu, hao watabishaji, hao wanaotutabisha, hao wanaotutesa, wanatuachia leo, wanaachia hatima zetu, wanaachia maisha yetu, wanaachia ndoa zetu, wanaachia kazi zetu. Baba, katika jina la Yesu, yeyote anayetutabisha, yeyote aliyeshikilia maisha yetu, wanapigwa kabisa, wanatuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ingilia kati ya Bwana, achilia uhuru kwenye ndoa zetu, achilia amani kwenye nyumba zetu, achilia ustawi, afya zetu kwa damu ya mwana kondoo. Tupe neema yako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Yeyote anayetutaabisha akakutane na mkono wa Bwana, akakutane na mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Maana umesema mkono wako haukupungua. Mungu mtakatifu, ukawe upande wetu, ukatupiganie na kututoa katika roho za kutaabika, na wale wanaotutaabisha wapigwe kabisa katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako takatifu e Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Tunajidhabihu kwako e Bwana, ukatutoe katika roho za kutaabishwa, roho zote zinazotutaabisha, walioinuka kututaabisha, waliosimama kututaabisha. Mungu, tunakutakasia hiyo vita, ukahusike nao, ukahusike nao, wawe ni wachawi, ni waganga, ni warozi, wenye ila, watuchukiao, wasiotupenda. Mungu mtakatifu, ukahusike nao. Kila roho zilizoachiliwa kututaabisha, magonjwa, umaskini, mateso, madeni, kila kitu Baba ukahusike nacho, ukatusaidia, ukatuvushe katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, tunakabidhi watoto wetu asubuhi ya leo mikononi mwako, wanaoenda shuleni e Bwana, kwa miguu, kwa magari, kwa usafiri wowote, tunawaweka kwako. Tunaomba neema yako. Na zaidi ya yote, kuna watoto wetu ambao wanaanza mitihani leo. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, wanaofanya mitihani uwe pamoja nao, walinde, watunze, wawezeshe. Roho Mtakatifu mwalimu wao, ukawakumbushe, ukawasaidie waweze kufanikiwa na kufaulu sana, na watenga na kila mpango mkakati wa giza kwa damu ya mwana kondoo. Achilia damu ya Yesu katika hatua zao. Damu ya Yesu ikaponye vyakula vyao. Damu ya Yesu ikatakase maji yao. Damu ya Yesu ikapite na kuwahurumia katika jina la Yesu Kristo. Fungua fahamu zao na akili zao, wapate kuelewa na kukumbuka yale waliofundishwa kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunawaleta na walimu mikononi mwako. Tunaomba neema yako e Bwana, watie nguvu, wawezeshe kulisimamia kusudi lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu takatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu utupendaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Tunakusihi mfalme wa amani, wewe uliye kinga yetu na msaada wetu wa karibu, ninakusihi katika jina la Yesu, simama kama Mungu tusaidie, simama kama Mwokozi tupiganie, simama Bwana utuonekanie katika jina la Yesu. Baba, tunaleta wasafiri wanaosafiri mahali mahali siku ya leo, walinde, watunze e Bwana, wanaosafiri kwa njia ya anga, kwa njia ya maji, kwa njia e Bwana ya ardhi, na kusihi kwa damu ya Yesu wasafirishe salama, nenda kinyume na roho za ajali, na pangua kabisa kila mkakati wa shetani na uvuruga kwa damu ya Yesu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mtakatifu Mungu wetu, ninakusihi Manueli, mfalme wa utukufu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukasimame, ukasaidie Bwana. Roho za ajali zote zinafungwa kwa damu ya Yesu.
Na waleta wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani, naomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa, ninyi mlio na nguvu imewapasa kuwachukuliana wale wasio na nguvu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, tupe neema e Bwana ya kusimama kwa ajili yao walio wadhaifu. Nachojua kuna wengine ambao hata kuongea hawawezi. Nakusihi kwa damu ya Yesu, wewe uliyesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na unasema unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote. Na kusihi kwa damu yako ukaponye, ukarehemu, ukatende sawa sawa na fadhili zako, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu, wewe uliye mtakatifu Bwana, ninakusihi Bwana Mungu wa rehema, pita kwenye wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto walioko majumbani. Mungu kawahudumie, vifaa vyote vinavyotumika, madawa wanayotumia, damu ya Yesu ikapite na kutakasa na kuponya, ili watoto wako wakapate kuwa na afya njema, maana umesema afya ni chakula cha watoto wako. Katika jina la Yesu naombea madaktari na manesi, wawezeshe Bwana kulisimamia kusudi lako. Ndipo naomba kwa ajili ya wajawazito Yesu. Sante kwa wale waliojifungua salama, sante kwa wale uliowatoa kwenye operation, sante kwa ajili ya hao watoto. Mungu tunakushukuru kwa niaba yao, sante kwa sababu tunajua Mungu umetenda. Katika jina la Yesu tunaweka mikononi mwako ambao bado hawajajifungua. Naomba neema yako e Bwana, wewe ni Mungu uzalishaye usiyefunga tumbo, kawasaidie wakajifungue salama, nasi tukafurahi pamoja nao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, unayefanya ili jina lako litukuzwe. Nakusihi katika jina la Yesu ukatende kwa ajili yao, ukawasaidie Bwana. Naenda kinyume na kila roho ya mauti, mpango mkakati wa shetani unaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu Mungu wetu, nakusihi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Sante kwa ajili ya viongozi uliotupa. Sante Mungu mtakatifu kwa ajili ya rais, kwa ajili ya makamu wake, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya bunge, kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya Bwana Mungu mtakatifu na makatibu na matawala na viongozi wote uliowaweka katika sekta mbalimbali katika nchi hii. Mungu wa neema, katika jina la Yesu ninakusihi Baba yetu wa mbinguni, ukasimame Mungu mwenye nguvu, ukatusaidie, wawezeshe, wape hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unayefanya ili jina lako litukuzwe, tunakusihi ukajidhihirishe, ukainuke, ukawe Mungu wa Tanzania, maana umesema heri taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao. Tunakuita wewe ukawe Bwana wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tuepushe na mabaya, tuepushe na magonjwa ya mlipuko, tuepushe na maafa, tuepushe na vitu vibaya, tuokoe e Bwana. Nasimama na damu ya Yesu katika malango ya mitaa yetu, tuondolee kila uharibifu, vitu vyote vilivyotendeka, uchawi, uganga, ushirikina. Mungu, ondoa ulevi, ondoa uzinzi, ondoa wizi, ondoa mafarakano kwenye familia zetu, ondoa Baba kila roho chafu zikaharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu, ambavyo si vya kwako vikaondolewe. Tunasimama kwenye lango la mtaa tukiwa na damu ya Yesu Kristo. Umesema hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo, ikaondoe kila ambacho si cha kwako katika lango la mtaa. Madhabahu zote za uovu zikabomolewe na kuharibiwa. Neema ya wokovu ikawaokoe wanadamu wote imefunuliwa, ikafunuliwe e Bwana juu ya mitaa yetu, nyumba zetu, nayo ikatufundishe kukataa ubaya kwa wanaume na wanawake, kwa watoto na vijana. Nakusihi Mungu wetu ukadhihirike, ukaonekane. Damu ya Yesu kwenye nyumba zetu, kwa wanaume, kwa vijana, kwa watoto, kwa wamama, ikatuokoe e Bwana katika jina la Yesu. Tukinge na wizi, tukinge na kila maafa na mpango mkakati wa uovu wa shetani kwenye mitaa yetu. Nisikasikike sauti za furaha na shangwe kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya siku mpya ya leo. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya ratiba zote zilizoko mbele yetu. Asante kwa ajili ya kazi zetu. Asante kwa ajili ya biashara zetu. Mungu mtakatifu, tunaiweka siku yetu mikononi mwako. Baba, umesema hatua ya mwenye haki huongozwa na Bwana. Ukatuongoze kila mahali tutakapokuwa, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki e Bwana mahali ulikotuweka, ukatupe kibali. Mungu, ukatufadhili wewe na ukatupe amani katika jina la Yesu Katupe wateja wengi kwenye biashara zetu. Mungu tupe kufanikiwa, tupe kustawi. Tunakataa mabaya, imeandikwa mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Ndivyo nami nakataa, hakuna ubaya wala uharibifu utakaotokea kwetu. Fadhili zako na rehema zako ni mpya. Mungu tenda jambo jipya kwetu siku ya leo. Baba, tukakuone wewe na nguvu zako na uweza wako na fadhili zako, ukatutendee sawasawa na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukajulikane wewe ni Mungu Mwokozi unayetuokoa, unayetutendea, unayefanya makubwa ili wewe jina lako litukuzwe. Katupe kubarikiwa, katupe kustawi, tutaenea kila upande, tutamiliki, tutatawala kwa damu ya Yesu Kristo. Nuru yako e Bwana ikatuangazie, ukatufadhili e Bwana, katika jina la Yesu. Nakataa misiba, nakataa magonjwa, nakataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Imeandikwa ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Tunakataa miguu ya habari mbaya siku ya leo. Hakuna habari mbaya kwenye biashara, hakuna habari mbaya kazini, hakuna habari mbaya kwa watoto wetu, hakuna habari mbaya kwenye ndoa zetu, hakuna habari mbaya kwenye malango yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa habari mbaya, nakataa habari mbaya katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi yote, watufadhili e Bwana, tupe kustawi kwenye biashara, kazini, kwenye afya, kwenye kilimo, chochote tunachokifanya. Umesema kwa kila kazi mna faida. Baba, tupe faida katika tunachokifanya, tupe kibali chako na faida ikadhihirike, ukajidhihirishe, ukajifunue, tukakuone Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Bwana ukajidhihirishe, ukajifunue kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Nafungulia lango la wateja wengi na kwenye biashara zetu, nafungulia kibali kazini, nafungulia ustawi wa huduma zetu na kuimarika na kukua sana. Watu wengi wakaokoke, watu wengi wakakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Neema ya wokovu ikatufunike katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie kusimama katika kusudio lako katika jina la Yesu. Walinde watoto wetu, wakinge na mabaya na hatari zote, watenge na marafiki wabaya, maana imeandikwa mazungumzo mabaya waharibu tabia njema. Watenge watoto wetu, familia zetu na ubaya ulioandaliwa ili kuvuruga kusudi lako ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ila yoyote iliyopangwa haitatokea wala hakuna madhara yatakayotupata katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, kila mtego uliopangwa, ulioandaliwa kupitia vyakula, kupitia maji, ninategua kwa damu ya Yesu, ninapangua kabisa vyakula tutakavyovinunua, tutakavyonunua sokoni, ambavyo viko nyumbani mwetu tayari, mahali popote tutakapokula, kwa damu ya Yesu naondoa kila madhara ya adui, kila mpango uliopangwa, lango lolote la uharibifu lililopitia kwenye vyakula, kwenye maji, kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema utabariki na kuponya vyakula vyetu, utatuondolea na magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kiovu ambacho kuzimu imekikusudia hakitafanikiwa. Siku yetu tunaibariki na kuitakasa Baba, na jina lako litukuzwe. Tufadhili e Bwana kwa fadhili zako kuu, ili nasi tukapate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na utukufu na mamlaka na ukuu na uungu, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu, Mfalme Mungu, tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Siku yako ikawe ni siku ya baraka na mafanikio, mbingu zikawe upande wako. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ya sadaka ya maombi na ushauri ni namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni na akubariki, uwe na siku njema ya baraka sana. Amen.